Hii watu watasema hii ni chuki, lakini hii ni true story. Kama kuna mtu amesuffer kwa mkono ya wasichana ya Wakisii, sijawahi jua ni kwa nini nilikuwa attracted na Wakisii, lakini acha tu niseme ukweli. Wakisii ama huyu Mkisii in particular, huyu Mkisii in particular alinipeleka kwa shida sana. So tulijuana naye, lakini sikuwa na nia sana ya kutumia injector yangu in the future. Sikuwa nayo, lakini huyu msichana aliniosha, alicheza ile inaitwa psychology. Sasa siku moja akaniambia ameokota mtoto wapi? Alikuwa anasema anaishi Nairobi. Sasa amepata mtoto kwa dustbin. Mtoto ametupwa na akanitumanisha picha ya mtoto ametupwa kabisa, like unaona, lakini sasa ile nikiona vitu kama ni, unajua ni emotional, lakini huyo msichana alinicheza psychology, ni emotional sana. Akasema ameokota mtoto, akanionyesha picha, alafu si kuread hata alinitumanisha na hata haikukaa sana, akadelete hizo picha. So nikamwambia sasa utaraise aje huyu mtoto? Like I was so concerned, bro. God damn it. God damn it. Nikatumanisha hiyo pesa nikamwambia si uchunge huyu mtoto tena, and then achunge asupport huyo mtoto. Nikauliza mtoto ameenda wapi, akasema ameambiwa achunge abaki nayo, lakini hata ungaona, lakini Wakenya haki ya Mungu gaki baba bwairire nyambori tata chibwango ng'agi bro. God damn it. Huyo msichana akacheza hivyo actually, nikamtumanisha pesa, sitataja ni shilingi ngapi kwa sababu God damn it, roho yangu itavunjika kabisa. So akaenda na hizo pesa and then hakuangalia huyo mtoto tena. Nikimuuliza anasema, "Oh, nionyeshe picha ya mtoto." Hakunionyesha. Nikiambia hata ni video call nione mtoto, akakataa kabisa. Kaki, ya nini bwana munichanganye hivi? Ya nini bwana municheze hivi, munitumie mambo ya psychology mkaninyang'anya pesa yangu hivyo? Saitani awachome. God damn it. Nimepitia bro. That's why ni ngumu sana ni trust ladies wa Kisii. I don't mind men, lakini ladies wa Kisii hapana. Mm-mm. God damn it moments.